Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana ni kufuatia majonzi ambayo yanaikabili nchi ya Tanzania kwa ujumla baada tu ya kifo cha aliyekuwa kiongozi mkuu kabisa wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nazungumzia aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kwa muda kidogo tulikuwa hatujamuona Mheshimiwa Paul Makonda, lakini kwa bahati nzuri tumemuona siku hii ya leo wakati tayari msiba umefika kule Mwanza. Kwa hiyo watu wengi sana wamefurahi kuona swala hilo, ambapo pia vile vile tunakumbuka kabisa kwamba Mheshimiwa Paul Makonda alikuwa ni kipenzi cha Magufuli, yani ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa Mheshimiwa Magufuli alikuwa anawakubali sana kutokana na uchapaji kazi wake bila kuogopa. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo bana, ni kwamba pia vile vile tumemuona Harmonize Konde Boy amehappen kule Mwanza akiwa na mpenzi wake. Tunafahamu kabisa kwamba mpenzi wake ana asili ya kule Mwanza, ni Msukuma, tunaweza kusema hivyo. Namzungumzia bibie Kajala Masanja. Tunafahamu kabisa ukisikia Masanja unakuwa unaelewa kabisa kwamba huyu ni wa kule Mwanza. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimetokea. So ni kwamba tumepita pita katika mitandao ya kijamii tukakutana na picha zikiwa zinamuonyesha na picha pamoja na video zikiwa zinamuonyesha zikiwa zinamuonyesha Konde Boy Harmonize akiwa na mpenzi wake Kajala Masanja pembeni wakiwa kule Mwanza, so uwanja wa CCM Kirumba. So ni kwamba Harmonize na mpenzi wake Kajala leo wameungana na wananchi wa Mwanza ndani ya CCM Kirumba kuaga mwili wa hayati JPM, yani John Pombe Magufuli. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo, kwa sababu tunakumbuka tulimuona Harmonize Dar es Salaam, lakini pia vile vile tunamuona tena kwa mara nyingine kule Mwanza. So ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba jinsi gani Harmonize ameguswa na msiba huu kiasi kwamba amehappen sehemu mbili kwa ajili tu ya lengo moja la kutoa heshima na pia vile vile kuaga mwili wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So watu kama kawaida wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo. Kama huyu hapa anaitwa Tanzania Worldwide amesema kwamba mimi watu wananichekaga kweli. Hapo unakuta mwanaume kavaa barakoa ila mpenzi wake hajavaa. Wakitoka hapo wanakisi sasa, wamejikinga na nini? Ameuliza hivyo. Simulizi TZ amesema kwamba mkewe ndoa ilikuwa lini, mbona nimepitwa? Ameuliza hivyo. Huyu hapa anaitwa Official Baby TZ amesema kwamba wameenda kufuata kiki Mwanza, akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Wema Advocate amesema kwamba kiki ya mahusiano inaharibiwa na msiba, kwa hiyo msiba ukiisha wanaibuka tena. Huyu hapa anaitwa Farida Ngendo amesema kwamba sio kiki bwana press, Magufuli alimpenda sana Harmonize. Huyu hapa anaitwa I am Jess Jane amesema kwamba rest in peace Magufuli. Wa Kenya tunakukubali na tunakulilia pia, poleni sana wa Tanzania. Kuna mtu mwingine amesema kwamba safi sana, huyu anaitwa Kamanda Mzee Mkavu. Kuna mtu mwingine anaitwa Six Fly Dragons amesema kwamba kiki zitawaua, kwani da hakuaga, bora hata angeonekana Chato tungesema wameenda kuzika. Huyu hapa anaitwa Beatrice Simon amesema kwamba Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Kuna mtu mwingine anayesema kwamba chuki ziwe fupi fupi kwa hawa viumbe. Huyu anaitwa Jenny Mpaka. Rachel the Queen amesema kwamba msibani unapaka lipstick jamani. Huyu ameuliza hivyo baada ya kuzoom picha ya Kajala pale pembeni ya Harmonize. Ukachana hilo, turudi katika ile pointi nyingine kabisa ya Mheshimiwa Paul Makonda pia vile vile kuonekana kule kwa ajili ya kuaga mwili wa aliyekuwa rais wa nchi ya Tanzania. Ni kwamba Makonda ametimba msibani kwa ajili ya kumwaga Magufuli. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ameshiriki shughuli ya kumwaga aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika uwanja wa CCM Kirumba kule jijini Mwanza. Ni kwamba Makonda aliyeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam mnamo mwaka 2016 na Dr. John Pombe Magufuli, ambapo awali alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni, naye pia tumemwona akiwa kule msibani kule Mwanza. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Kwa hiyo ni kwamba mambo ni mengi kweli kweli na maoni yamekuwa ni mengi, lakini pia vile vile ukichana na hayo kuna update nyingine tena nataka nikuunganishie hapa hapa. Mtu mwingine pia ambaye ni mashuhuri, tunaweza kusema kwamba huyu hapa bwana ndiye msanii ambaye ana mafanikio makubwa zaidi kwa upande huu hapa wa Afrika Mashariki. Huyu ndio msanii ambaye ana pesa zaidi, msanii mwenye mpunga mrefu zaidi kwa takriban miaka karibuni 9 sasa hivi. Huyu hapa si mwingine bali ni gwiji wa muziki wa Afrika Mashariki anayefahamika kwa jina la J Chameleone. Namzungumzia Jose Chameleone. Ni kwamba ameguswa na msiba wa hayati Magufuli, amefunga safari kutoka Uganda na kuja Tanzania aweze kuwa sehemu ya wale waliomsindikiza hayati Magufuli. So hiyo bwana ni kama vile breaking news in one way or two, one way or another. Ni kwamba ufahamu tu kwamba Jose Chameleone na yeye pia akiwa kama moja kati ya watu ambao wana mahusiano mazuri sana na nchi hii hapa ya Tanzania, naye pia ametimba bwana kule, ametimba Bongo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba naye pia anakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaenda kuaga mwili wa Magufuli. Lakini Jose Chameleone inaonyesha kabisa kwamba afya yake haiko sawa, kwa sababu pia vile vile ameonekana akiwa na drip kama vile ametoka kufungwa drip mkononi. So ni kwamba lakini japokuwa ya hayo yote ameamua pia vile vile aonyeshe support, aonyeshe love kama the way watu wengine wamekuwa wakionyesha hapo siku ya jana. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini pia vile vile watu wamekuja kuweka maoni yao kama kawaida katika comment section. Comment zimekuwa ni nyingi kwa sababu hiki pia ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kimewagusa watu wengi. So huyu hapa anaitwa Scholar TZ amesema kwamba ila wasanii wa Kenya wengi wao wamejikausha kama vile jirani zao hawajafiwa, ndio maana hata manyimbo yao ni mabaya. Huyu amesema hivyo. Huyu hapa anasema kwamba huyu hapa ni Bongo Trending amesema kwamba bwana anakaa mpaka tarehe mpaka 40 ya Mheshimiwa Magufuli, kwa sababu anaonekana kwamba Jose Chameleone ametimba Bongo akiwa na mabegi mengi sana. Watu wamejiuliza mbona amekuja na mabegi mengi. Huyu hapa anaitwa Mbaraka 9237 amesema kwamba ameonyesha ni jinsi gani anavyomkubali Magufuli. Safi sana. Kuna mtu mwingine ame notice kwamba ana ile cannula, ile yani intro ambayo inaonyesha kabisa kwamba mtu alikuwa ametundikiwa drip mkononi. Huyu hapa anaitwa Lucy J amesema do. Huyu hapa anaitwa Pretty 177 amesema kwamba unawajua wabongo wewe. Kuna huyu hapa anaitwa Limedia amesema kwamba mimi nataka warudie nguo. Mimi nataka warudie nguo siku mbili, mbona ombe mnataka arudie nguo siku mbili? Yani watu wamekuwa wamenotice sana kwamba Jose Chameleone amekuja Bongo na mabegi mengi kama vile amehamia. Huyu hapa anaitwa Vaibaka Bebe Rock amesema kwamba huyu tunaye hadi siku ya 40 ya hayati Magufuli. Hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So ni kwamba mambo yamekuwa ni mengi na upendo kutoka sehemu tofauti tofauti umeonyeshwa kwa hali ya juu. Watu wengi sana wameshirikiana, wamekuja pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaonyesha jinsi gani walivyokuwa wakimkubali Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.